Ninawasihi sana wajumbe muwe makini kuhakikisha kuwa katiba yetu inazingatia kujenga taswira ya chama kinachozingatia uwiano wa kijinsia na uongozi wenye sura ya kitaifa. Katika mazingira ya sasa ya siasa za dunia, huwezi kumweka pembeni mwanamke. Hivyo ni muhimu katiba yetu kuweka mazingatio ya uwiano wa kijinsia katika uongozi wa ngazi zote za chama kuanzia matawi mpaka taifa. Vile vile ni muhimu sana katiba yetu kuweka mazingatio ya kuwa na chama chenye sura ya kitaifa ili kila Mtanzania na kila Mzanzibari ajione kuwa anawakilishwa na chama hiki. Mkutano huu utafanya uteuzi wa wagombea wa nafasi za juu za uongozi wa chama. Huu ni wajibu mzito kwetu. Ninawasihi sana muongozwe na misingi ya haki na demokrasia. Ni muhimu sana chama chetu kijenge utamaduni wa kushindana kwa misingi ya kidemokrasia. Mpaka sasa zoezi la uchaguzi limekwenda vizuri, linatia moyo sana. Hakuna mgombea ambaye amenyimwa fomu za kugombea, aliyetengwa na watendaji wa chama, wala aliyezuiwa kwa namna yeyote ile. Tuendelee hivi. Kila nafasi ya chama ni lazima igombewe, ili mradi tu wagombea wawe na sifa stahiki, wasio na tabia za kugawa chama na wenye dhamira ya dhati ya kukipeleka chama kwenye ushindi katika uchaguzi.